Pamoja na utandawazi na mabadiliko ya mwenendo wa dunia ya leo, bado tunavyo vitu vyetu vingi vizuri vya asili vya kujivunia, ikiwemo mazingira yetu, malezi yetu, vyakula vyetu, mavazi yetu, bila ya kusahau lugha, lafudhi na lahaja zetu. Ili ujifunze na ujikumbushe mengi mazuri, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Utamaduni Wetu kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili usiku kutoka hapa AL FATAH TV Online. AL FATAH TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni AL FATAH TV Online na kipindi hewani ni Utamaduni Wetu, kipindi ambacho kinakujia kila Jumatatu ifikapo saa 1 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Jina langu ni Khadija Juma na hapa huwa tunadadavua mambo mbalimbali yanayohusu mila, silka na desturi zetu. Na siku ya leo hapa studio niko na Dr. Omar Salum. Yeye ni kamishna wa idara ya utamaduni na amekuwa akitufunza ama kutukumbusha mambo mbalimbali yanayohusu utamaduni wetu. Siku ya leo tutakuwa tukiangazia mada nyeti kabisa, na hii inawalenga zaidi vijana, lakini pia tuwakaribishe wazazi kuweza kujifunza ili kuwasimamia watoto vizuri zaidi. Na mada ya leo ni dhana ya neno rafiki wa kiume na rafiki wa kike, kwa maana ya girlfriend na boyfriend. Bila shaka haya maneno si mageni kwako, lakini je, katika utamaduni wetu hii ni sahihi ama sio sahihi au imekaaje? Tukukaribishe sana uwe nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asalamu alaykum Kamishna.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Nashukuru Mungu sana, alhamdulillah.
Naona umekuja na mada nyeti kabisa. Vijana wajiandae kwa siku ya leo.
Ni mada muhimu kusema kweli, si kwa vijana tu na pengine hata kwa watu wazima, lakini hasa bila shaka mada hii kila mmoja anajua kwamba inagusa zaidi vijana, lakini usishangae kwamba wakati mwingine pengine na watu wazima nao ikawa wamo wawili watatu, inawezekana kitu kama hicho.
Naam. Vijana, tukukaribishe sana. Wamo.
Na
Sawa sawa, tukukaribishe sana.
mada yetu ya leo sema ni dhana ya rafiki wa kike na rafiki wa kiume, na kama ulivyotangulia kusema kwamba watu wengi wanaifahamu kwa hiyo lugha uliyotamka wewe nyingine kwamba boyfriend na girlfriend, kwamba mara nyingi sana watu wanaifahamu kwa lugha hiyo, lakini tafsiri yake ni hiyo hiyo tu kwamba rafiki wa kike na rafiki wa kiume.
Girlfriend.
Hii dhana tunaizungumza kwa sababu maalum kwamba hivi sasa inaonekana katika jamii yetu hili jambo limeanza kushika kasi, limeanza kuwa na nguvu fulani. Hatukutarajia katika kipindi kilichopita kwamba inaweza ikafikia hatua hii ya kwamba sasa ZANZIBAR ama Uswahilini kwa jumla kunaweza kukatokea kitu kama hichi. Pengine watu wanaweza wakajiuliza kwamba kwani suala la rafiki wa kike na rafiki wa kiume halikuwepo zamani? Labda tuanze kuzungumza kitu kimoja kwamba kwanza hili neno rafiki, zamani neno rafiki, ndugu mtangazaji na watazamaji, lilitumika kwa maana ya wanaume. Mwanamme anakuwa na rafiki mwenzake. Likitumika neno rafiki tu maana ni mwanamme na mwanamme, tena sio katika hisia ambazo zipo sahihi. Ni rafiki kwa maana ya watu ambao wanakuwa karibu mno, wanakuwa na uhusiano mkubwa mno, kama kwamba ni ndugu, pengine wamezaliwa tumbo moja, yani baba mmoja mama mmoja au kinyume chake, lakini wanakuwa karibu mno na wanashirikiana, wanasaidiana na wanapeana nguvu katika kila hali. La huyu analisimamia huyu na la huyu analisimamia huyu. Ikitokea shida yoyote, basi kila mmoja anamsaidia mwenzake. Hivyo ndio ilivyokuwa kwamba rafiki maanake ni mwanamume na mwanamume. Na wanawake kwa wakati ule, nyinyi kina ndugu zetu, watoto wetu, dada zetu, mama zetu, ilitumika neno shoga, kwamba mwanamke, yani kinyume cha rafiki kwa wanaume, basi mwanamke akitumia shoga, kwamba mwanamke sana kwenda kwa shoga yangu, manake anakwenda kwa mwenzake kama huyu mwanamume anavyosema anakwenda kwa rafiki yangu, kwamba na wao wanakuwa wako karibu sana, siri zao zote wenyewe wao wanapeana, kila mmoja anajua mwenzake mambo yake ya ndani. Na ndio ilivyokuwa hapo zamani kwamba shoga, tofauti na leo. Manake leo ukitaja shoga unakuwa na wasiwasi wa namna fulani, kama inakuwa kama kuna uzito fulani wa kutamka.
Anakusudia nini?
Kwa sababu ya mabadiliko yaliyozuka hivi sasa. Lakini kusema kweli, sasa shoga ilitumika kwa maana mwanamke na mwanamke na rafiki mwanamume na mwanamume. Wala haikuwa kwamba labda pengine zamani kwamba mwanamke aseme kwamba huyu hapa ni rafiki yangu kwa maana mwanamume. Hakukuwa na jambo hilo. Kwa hivyo ilitumika katika hali hiyo. Kwa hivyo moja kati ya mabadiliko ambayo yamejitokeza sasa hivi, na ndio maana tukasema kwamba tuzungumze, ni kwamba kwanza tumeanza kupoteza ule uhalisia, ule usahihi wa neno, wa matumizi ya neno. Kwamba rafiki leo ukisema huyu rafiki yangu, mara nyingi sana inaonekana kwamba mwanamke na mwanamume, jambo ambalo ni kinyume na utaratibu ulivyokuwa. Kwa hivyo moja kati ya mabadiliko yaliyopo ni hayo. Lakini wakati ule kuna rafiki kwa maana mwanamume na mwanamume, shoga kwa maana mwanamke na mwanamke, sio ni kinyume na utaratibu unavyotumika sasa hivi, kwamba kwa wakati ule, ndugu mtangazaji na watazamaji, yalikuwepo mahusiano kama hayo tunayozungumza, lakini mahusiano haya hayakuwa ya moja kwa moja kama ilivyo leo. Zamani mahusiano haya yalitokana na wazazi au wazee, kwa sababu sasa hivi ninavyoelewa mimi kwamba ukisema hiyo dhana ya rafiki wa kike na rafiki wa kiume ni kwamba mara nyingi sana ni wale watu ambao wenye wao wamekaa wakafika pahala wakaambizana wakakubaliana, pengine kufikia hatua ya kutaka kuwa ni wachumba, pengine kufikia hatua kama hiyo, kwa sababu wakati mwingine inawezekana ikawa wakafikia hatua ya uchumba na pengine wakaoana, inawezekana wakati mwingine ikawa hatua hiyo isifikiwe, lakini ikabakia vile vile huyu ni rafiki yangu.
Yaani wanakuwa na mahusiano ya kimapenzi.
Wanakuwa na mahusiano kama ya kimapenzi ya namna fulani, tuseme hivyo.
Naam.
Hata kama yale mapenzi yawe ya moja kwa moja yanayotambulika au yawe hayatambuliki, lakini kwa ufupi kwenye nafsi zao kuna nia hiyo ya nini? Ya mapenzi kwa wakati huu. Sasa na hii ni kwamba wenye wao wale wahusika, mtoto mwanamme au kijana mwanamme na kijana na msichana, sijui kama ndio kijana mwanamke, tayari wenye wao wamekutana kwa pamoja, wakaambizana, wakakubaliana, mpaka wakafika pahala wakaanzisha huo uhusiano wa rafiki. Sasa zamani uhusiano huu haukuwepo kwa maana ya watoto wenyewe. Uhusiano huu uliletwa na wazee au wazazi. Mzazi kamuona mtoto mwanamke pahala ambaye yeye kaona kwa mujibu wa vile alivyo na tabia zake na pengine anawajua wazazi wake, anahisi kwamba huyu angefaa au anafaa kuwa mchumba wa mtoto wangu. Kwa hivyo unaletwa uhusiano, lakini uhusiano huu kupitia nani? Wazazi. Na nikwambie ndugu mtangazaji na watazamaji na watu wazima wenye rika linalofanana na mimi wanakumbuka vizuri kwamba zamani hakukuwa na urahisi kwamba mtoto mwanamke na mtoto mwanamme kukutana wakaanzisha uhusiano huo, kwa sababu kila mmoja alikuwa na hofu. Moja katika mambo ambayo yalikuwepo Zanzibar ni hofu. Wewe mwanamme unakuwa na hofu kwamba kutamka kufika pale ukamwambia pengine mtoto mwanamke kwamba natamani labda pengine uwe mchumba wangu au natamani uwe mpenzi wangu. Huwezi. Unaweza ukakaa miaka 10 mfululizo, na kweli kabisa katika nafsi yako pengine unahisi kwamba fulani katika maisha yangu ananifaa awe mke wangu, lakini kumwambia huwezi. Unajisikia una hofu na haya. Mambo mawili haya yalikuwa yanaambatana kwa wakati mmoja. Ulikuwa huwezi kumwambia. Na watu walikuja kaanza kuambiana, maanake mabadiliko yalitokea, lakini nayo hiyo vile vile ilichukua muda mrefu sana. Walipoanza kusoma skuli, wakaanza kujua kuandika. Sasa ile kuandika barua ile kwa mfano, ndio mtu alipokuja akaanza, na hiyo ilichukua miaka mingi sana. Inasemekana wako watu mbalimbali wanazosimulizi za namna hii. Anawezekana mwanamme akaandika barua kutaka kumpatia mwanamke, lakini anaweza akaiweka barua ile ikafika hata miezi 6-7 anashindwa kumpa, na mwisho pengine anakaichana kabisa, anaichana kabisa kabisa, kwa sababu anaona kwamba huyu nikimpelekea barua kakubali, kwa mfano tokezee sawa, lakini hakukubali, na matarajio yake makubwa yalikuwa kwamba hatukubali kwa sababu yale malezi yalivyokuwa. Sasa mtoto mwanamke alijengwa tabia ya kupingana na mambo kama hayo, umefahamu eh?
Naam.
Tena nyumbani, na akishafikia hatua ya ukubwa, mara nyingi sana ndo alikuwa anapelekwa kwa watu ambao kwamba alikuwa anamshughulikia kwa wakati ule akiitwa somo, masomo, au wengine wanaita makungu. Huko Pia akipewa mafunzo ya namna hiyo, kuwa mbali na nani? Na mwanamme. Kwa hivyo kwa kuwa kulikuwa na haya na hofu, kile hofu ilikuja kwa mambo mengi, pia kuwaogopa wazazi wasije wakajua, kija kijua je wazazi wangu itakuwaje. Kwa hivyo swala hili lilifika pahala kwamba wanafika pahala wanataka waanzishe tena. Hapo kwa wakati huo imeshaanza utaratibu wa barua, anaandika barua, anataka mpate mwanamke, afika pahala anasema hapana, naogopa. Na kweli anafika pahala anafanya nini? Anaichana. Kwa hivyo yale mahusiano hayo yalikuwa hayapo, mara nyingi yalikuwa yanaanzishwa na wazazi. Na hata kuanzishwa kwake na wazazi pia hakukuwa na utaratibu kwamba mtoto iwe mwanamume mwanamke athubutu kusema kwamba huyu ndiye ninayemtaka. Ilikuwa hakuna jambo hilo. Ni wazazi wenyewe ndio waliokuwa wakifikiria kwamba mtoto wetu huyu, kwa mfano ikiwa ni mtoto mwanamke, angefaa aolewe na fulani kwa tabia zake tunavyoziona na kwa tabia za wazazi wake, kwa sababu zamani mambo yote mawili kwa wakati mmoja yalikuwa yanaangaliwa, tabia ya mtoto mwenyewe, lakini na tabia ya familia yake ikoje. Sio kama leo yanayofanyika Mama Khadija, kwamba wakishakubaliana watoto wenyewe, wazazi hakuna ulazima tena kama tabia zao njema si njema, basi halichunguzi hilo. Lakini zamani jambo hilo lilikuwa ni jambo la msingi kuangalia tabia ya wazazi, kwa sababu wanajua kwamba kama kuna kesi yote itakayokuja, wazazi ndio waamuzi wa kesi. Kwa hivyo kwa tabia zao sizo, kesi ile itapelekwa kwa nani, itahukumiwa vipi? Lakini ikionekana wazazi tabia zao ni njema, basi moja kwa moja ilionekana kwamba huyu mtoto anafaa kumuoa fulani au kuolewa na fulani. Kwa hivyo swala hili la rafiki mwanamke na rafiki mwanamume kwa zamani lilikuwa katika utaratibu huo, kwamba lilianzishwa uhusiano wake na nani? Wazee ama wazazi.
Na kamishna, hapo hapo katika swala la boyfriend na girlfriend tumezungumzia kwa upande wa mahusiano ya kimapenzi, lakini kuna wale ambao anasema tu huyu ni rafiki yangu tu wa kiume, huyu ni rafiki yangu tu wa kike, rafiki wa kawaida, si hatuna mahusiano ya kimapenzi. Hili limekaaje?
Si jambo la kawaida sana kumkuta mtoto mwanamume au mtoto mwanamke akasema kwamba huyu ni rafiki yangu, kwa maana mtoto mwanamume, bila ya kuwa na uhusiano japo wa mbali wa swala hilo. Na inapotokea hivyo huwa hatukatai, inawezekana pengine kibinadamu akatokea, hasa labda kama watoto wadogo wadogo sana pengine baadhi ya wakati, sawa eh? Lakini kiutamaduni ndio inayokuambia kwamba mtoto mwanamke hakustahiki kusema huyu ni rafiki yangu, na mtoto mwanamume ndivyo hivyo, hakustahiki kusema huyu ni rafiki yangu.
Rafiki,
Haikuwa hivyo, sawa eh? Wakati mwingine kama kwa zamani, lakini nasema kwa zamani, wakati mwingine inapotokezea kwa mfano pengine watoto wale wenyewe wanasoma skuli moja na wenyewe wanacheza pamoja, akiweza kusema huyu rafiki yangu. Lakini kwa sababu yule aliyosema kwamba mazingira ya zamani yalikuwa ni mazingira tulivu, yaliyokuwa yakiaminisha kila kitu na hayakuwaweka watoto hawa kuwa na uhusiano mwingine wowote, ilikuwa hakuna tatizo,
kulikuwa hakuna mwingiliano mkubwa sana kama sasa.
hakuna mwingiliano mkubwa sana. Si kwamba hakuna mwingiliano kwamba watoto hawachezi pamoja, wanacheza pamoja, watoto wapo wanacheza pamoja. Na niliwahi kutoa mfano kipindi fulani hapa kwamba wanacheza hata mchezo wa baba na mama, unajua hivyo eh? Zanzibar watoto wetu au wengi wetu tulipitia michezo hiyo, mchezo wa baba na mama na watoto, lakini michezo ambayo kwa wakati ule ilikuwa ni michezo inayokwenda kimaadili. Baba na mama ile ilikuwa ni kitu kama siku hizi tungesema kama ni mfano wa usanii tu, kwamba kama kwamba wale watoto walikuwa wanasoma mazingira yao, halafu wakajitokeza wenyewe wao wakasema kwamba basi kama ni hivyo, wakati nyumbani yuko baba na mama na watoto, basi na sisi tucheze michezo yetu kama hii. Walikuwa wanacheza michezo hii kwa njia iliyokuwa haina tatizo la aina yoyote. Kila mmoja anaona wako pale uwanjani, mara nyingi kwa sababu walikuwa wanakaa uwanjani wenyewe wao wanacheza, wazazi wapo, wazee wapo, hakuna tatizo la aina yoyote. Na wazee wakati mwingine wakifurahia kwa sababu wanaona watoto wao tayari wanaanza kujifahamu, kujitambua, na wanaanza kuanza kujifunza majukumu pale watakapokuwa kubwa, baba na mama na watoto wao. Na kupitia michezo ile ukiona sasa kwamba Bi Khadija kwamba kuna nidhamu ya aina fulani, anakuja baba hata kama umri wake ni mdogo, lakini kwa kuwa katika mchezo ule kaitwa baba, anakuja baba na mzigo, ana watoto kama wapo karibu pale, wanakwenda kumpokea baba yao, wanampelekea mama. Ikiwa watoto hawapo wamekwenda kucheza, mama anakwenda kufanya nini? Kumpokea mumewe. Lakini ulikuwa ni urafiki wa kawaida. Lakini sasa hivi kwa uchunguzi wa haraka haraka, mara nyingi sana mtoto anapokuja akasema huyu rafiki yangu, na ndio mara nyingi inatokezea hivyo, anatoka mtoto wa kike Anakwenda kwa wazazi wake. Inasemekana Zanzibar sasa hivi yameanza kufanyika haya, yameanza kujitokeza inasemekana, na ndio maana tukaizungumza hii mada kusudi kwamba ikiwa kweli yapo, watu wafahamu kwamba hii si katika mila zetu. Anatoka mtoto wa kike anakwenda na mtoto wa kiume kwa wazazi wake, akifika anaanza kutambulisha kwamba huyu ni nani, rafiki yangu. Sasa zamani ukisema rafiki, hata kama ni mtoto wa kike na wa kiume, ukisema rafiki yangu, kwanza ilikuwa ndio ukatambulisha, kwa sababu wazee wenyewe tayari wanafanya nini? Wanafahamu kwamba hawa ni watoto wanacheza pamoja. Ile peke yake ya kutoka ukaenda ukamtambulisha, kuonesha kwamba hapa sasa hapana urafiki huu tuliozoea wa kawaida, isipokuwa ni urafiki wenye tafsiri nyingine. Kwa sababu watu marafiki siku zote wanatambulika na kila mmoja anawajua kwamba wale pale ni marafiki. Wewe uko una rafiki yako na shoga yako, watu wanajua kwamba yule pale ni, kwa sababu mkitoka mkienda popote na kila kitu mnaambizana, au sivyo? Lakini ile kutoka kwamba baba, hasemi baba, si aghlab kumwambia baba, lakini mama, huyu ni rafiki yangu. Rafiki yako, huyu ndio rafiki yangu. Ukiambiwa hivyo tu, maana yake sasa urafiki huo sio ule wa kawaida, ni urafiki ambao ndani yake umebeba maana nyingine.
Na unafikiri kwa nini hili swala limekuwa likichukuliwa kawaida sana kadri siku zinavyoenda?
Mimi sidhani kama limekubaliwa kiurahisi, isipokuwa kwa baadhi ya watu wachache. Ndio maana tukasema kwamba tuizungumze hii mada na mapema, kwa sababu hili jambo linaonekana kwamba kidogo linaanza kuingia ingia. Sawa. Na baadhi ya watu wameanza kulipokea kwa sababu moja kati ya sababu zinazopelekea kulipokea ni haya mambo tuliyozungumza kila siku kwamba wanaona kupitia mitandao hii mbalimbali ya kijamii, kwenye simu, kupitia maeneo mengine ambayo kwamba si Zanzibar, na wanasahau kwamba mila za jamii nyingine zinawezekana kwamba jambo hilo likawa ni jambo la kawaida, lakini kwetu sisi ni jambo geni. Sasa wao wanapoona kupitia michezo mbalimbali, na mara nyingi inajitokeza kwenye maigizo haya, wanapoona jambo kama lile kupitia maigizo mbalimbali, na wao wanaanza kulichukulia kama ni jambo la kawaida, wanalichukulia kama ni jambo ambalo sasa hivi ni jambo sio geni tena. Kwa nini pengine pahala fulani linafanyika, kwa nini hapa lishindikane lisifanyike? Ndio ubaya ambao unajitokeza kwa baadhi ya wakati. Ndio maana mara nyingi Bi Khadija huwa nasema kwamba Zanzibar tumekuwa na tabia wakati mwingine ya kuiga. Huku kuiga hatupimi kwamba tunaiga kitu gani na kina athari gani katika maadili yetu ama katika utamaduni wetu. Kwa hivyo watu wanalichukulia baadhi ya watu. Lakini nataka nikwambie, mimi naamini kwamba kiwango, asilimia kubwa sana hili jambo wanaliona ni jambo la aibu, jambo la matusi, jambo la karaha. Kwa hivyo halifai, na ndio maana ukakutia baadhi ya watoto haidhuru wanao, maanake uhusiano huu utaona kama kwamba upo, haidhuru wanao uhusiano huo wa kirafiki, lakini huwa wanawaambia kwamba sasa wewe, wakati tushakubaliana kwamba tuwe wachumba, basi nenda moja kwa moja kajitokeze nyumbani, kapeleke taarifa nyumbani. Sasa ndio nasema kwamba wachache wanakwenda na watoto wao, wanakwenda na kwa wazazi wao, lakini asilimia kubwa hawafanyi hivyo, isipokuwa wanachukua mbinu kwamba nenda nyumbani kazungumze, peleka wazazi wako nyumbani au peleka wazee wako nyumbani ukaseme, ili kuficha hii aibu. Na ni aibu kwetu, ni aibu kweli kwa mazingira yetu, sababu utamaduni wetu, kwa maana maadili yetu haikubali kabisa jambo hilo.
Sawa sawa. Umegusia suala la mitandao ya kijamii kamishna. Tumekuwa tukiona, sijui kama umeona au hujaona, kama unavyosema limeanza kuingia, lakini mimi nathubutu kusema kwamba ni swala ambalo lipo. Kwenye mitandao ya kijamii watu wanakuwa wanaposti girlfriend na boyfriend kama kawaida, wanaichukulia ni kawaida. Lakini mwisho wa siku wanaoana. Sasa natamani kujua swala hili la girlfriend na boyfriend linakuja kuathiri vipi maisha ya ndoa hapo baadaye.
Haya, ni kwanza swala lako ni muhimu sana, ni zuri. Ni zuri kwa sababu kama watu watafuatilia ipasavyo, mara nyingi sana unaweza ukaona ndoa hizi kudumu kwake ni kuchache, ni muda mchache. Mara nyingi sana ukifanya uchunguzi, ndoa yoyote inayoanzia na masuala haya ya urafiki wa kike na kiume, basi kudumu kwake ni muda mchache. Na kwa nini? Kwa sababu wote wawili wanakuwa tena hakuna anayemwamini mwenzake, kwamba mwanamume anaamini kwamba huyu wakati tulikuwa na urafiki huu, basi wakati wote anaweza Badilikia. Na mwanamke anaamini hivyo, wakati huyu tulikuwa na rafiki huu, wakati wote anaweza kufanya nini kunibadilikia. Kwa hivyo inakuwa kwanza ile imani ni dhaifu. Lakini jengine ni kwamba jamii kwa sababu itakuwa inaona, inajua, hata wao wanapofika pahala wakaoana, basi siku zote ile ladha ya ndoa hawaioni, kwa sababu wale wanajamii, siku nyingine pia na familia yenyewe wanajua na kwamba hawa walioana, lakini kwa kupitia utaratibu fulani. Kwa hivyo inakuwa ile hadhi ya ndoa yenyewe vile vile haipo kubwa. Sasa mara nyingi sana huwa utaona kwamba mtu anaweza kakaa miezi michache, kachukua mwaka mmoja, moja na nusu, fulani tayari kameshaachika. Kwa nini kaachika? Kumbe sababu mojawapo ni sababu hii. Laiti kama ingelikuwa ile ndoa ilianzwa katika misingi ile ya kizamani, ingeweza kudumu sana. Na hivyo ndio tunavyoamini sisi. Lakini kwa sababu inakuja katika utaratibu huu wa kileo, si aghlabu. Na ndio maana hivi sasa kama utafuatilia na hata wenzetu watu wa dini, mashehe na watafiti wengine mbalimbali wanasema sasa hivi ndoa zinafanyika lakini talaka zinakithiri zaidi. Maanake kila leo utasikia kwamba jamani fulani anaolewa anaoa, si ndio? Ndoa zinafanyika lakini talaka zinakuwa ni nyingi zaidi. Kwa hiyo utakuta kwamba katika jamii yetu sasa inafika pahala wenye waume huenda baada ya muda, kama utaratibu utakuwa ni huu, hatutobadilika, basi ukuja ukakuta kwamba wale waliokuwa hawana waume ni wengi zaidi, kwa maana walioachika kuliko wale wenye waliomo kwenye ndoa. Kinyume chake tubadilike. Na kubadilika maana yake kwamba wazazi sasa au wazee sasa wakae na watoto wao kuwarejeshea ndoa za kizamani. Ndoa za kizamani kwamba mzazi asikubali kuletewa mume kwa mfano pengine na mwanawe kwa kumwambia kwamba huyu ndio mtoto ninayemtaka mimi au ndio mchumba ninayemtaka mimi au ndio mume ninayemtaka mimi. Hapana, achunguze tabia kwanza za yule mtoto, achunguze tabia za wale wazazi. Kama tutafikia hatua hiyo na tukajaribu kuoana kwa njia kama hizo, imani yangu kwamba ndoa zinaweza zikadumu. Na hii nasema kwa sababu wazazi wetu na wao wazazi wao, kwa maana bibi zetu na mababu zetu, mara nyingi sana walioana bila ya kuachana, mpaka kila mmoja anamuhitimisha mwenzake katika maisha ya kidunia. Kwa hivyo moja katika athari yake inayonamia kwa haraka haraka ni kwamba ndoa za namna hii ambazo siku zote zinaanzia na vituko, maanake hivi nasema ni vituko, zinaanzia na vituko, si aghlabu sana kudumu.
Shangwe nyingi, shamra shamra kabla hata ya ndoa.
Na ndio hivyo inavyofanyika. Si unaona kwamba na siku hizi kuna mtindo wa kila aina. Maanake unaweza ukakutia gari ya harusi imekuwa na shangwe, imefuatana na magari idadi hayana, mapikipiki idadi hayana, lakini utashangaa baada ya kipindi kifupi unasikia kwamba yule mtu ameshaachwa. Kaachwa kwa sababu gani jamani? Gharama yote iliyotumika ile, kwa sababu na gharama ni kubwa sana, ni kubwa kupita kiasi inayotumika. Na tunajua kwamba watu wengi wanaingia kwenye madeni kwa sababu ya ndoa hizi ambazo tunazo sasa hivi. Lakini ajabu ni kwamba kipindi kifupi tayari kuna kila aina ya shida.
Sawa sawa, umejaribu kuwashauri wazazi kukaa na vijana wao.
Naam.
Sasa natamani uzungumze na vijana. Nini wafanye, nini waepuke katika masuala haya ambayo yanaendelea kukithiri siku hadi siku.
Kwa kuwa umetaka kwamba tuzungumze na vijana mbali ya ule utaratibu wa kuzungumza na wazazi, basi tuwaombe vijana wetu, watoto wetu, kwa kuwa tunawapenda sana na tunawahurumia sana na tunawataka kwamba maisha yao siku zote ya kindoa yadumu. Isiwe ile ndoa ya kwamba labda kakaa miezi mitatu minne kaondoka, kenda kwa mwingine kaondoka, mpaka anafika pahali yule bwana kashaolewa na waume 30 kidogo, au yule kashaoa wake hata idadi yake haijulikani. Ndoa tunatarajia kwamba ikitokea bahati mbaya kama mwanamume kaacha mara moja, lisilobudi sana mara mbili, na mwanamke hiyo mara moja mara mbili, basi tena aliobakia fanya nini? Waendelee kudumu. Kwa hivyo tunawashauri sana vijana wetu wajitahidi sana kukaa kwanza, kufuatilia. Maanake kitu cha mwanzo ni kufuatilia, kujua kwamba hivyo nyewe wazazi wetu, kwa nini nyinyi mlidumu katika ndoa? Maanake kila kitu unahitaji vile vile, kuna baadhi ya mambo ya uulizie pale mwanzo, upate taarifa, ujue. Jaribu kufanya kidogo angalau utafiti mdogo, kwa nini wazazi wetu wenyewe mlidumu sana katika ndoa? Na baadhi ya watoto wengi wazazi wao wanawaona kwamba wameshadumu kwa miaka mingi tangu hawajazaliwa wao mpaka wamezaliwa mpaka leo pamoja. Kwa nini? Na kwa nini vijana wetu wenzetu wengi wanaachana? Afuatilie, akishajua sababu Ajirekebishe yeye sasa, awe ni mfano kwamba mimi sitaki niingie katika ndoa hizi za mzozano na mzozo na mivutano. Nataka nikiingia kwenye ndoa niingie kwenye ndoa ambayo tutaendelea kuishi na mwenzangu katika kadri ya Mwenyezi Mungu atakavyotuweka duniani. Kwa hivyo, kwa ufupi, wajitahidi kufuata utaratibu ama misingi ya ndoa ile ya kizamani katika kila hali, yani katika mambo mengi sana. Na miongoni mwa mambo hayo, kwanza binafsi kabla ya kuingia kwenye ndoa ajifunze. Kujifunza kuna njia nyingi. Kuna kwenda kukaa sasa katika maeneo ambayo yanafundishwa masuala ya ndoa. Kwa mfano, hata ofisi ya Mufti najua kama imeanzisha utaratibu huu. Watu wanapotaka kuoana wanakwenda kupata nini? Mafunzo. Lakini pili, kukaa na watu wazima ambao tayari wao wana uzoefu wa masuala haya ya ndoa. Ukachuma kutoka kwao, ukaulizia mambo mengi kutoka kwao, wakakuelekeza na kukufahamisha, itakusaidia vile vile kuidumisha ndoa yako. Kwa hivyo na vijana na wao, tukisema kwamba wazee wakae na watoto wao au vijana wao, na vijana na wao binafsi wawe na hamu ya kuona kwamba ndoa ambazo zinaweza kudumu ndoa za namna fulani. Kwa hivyo wafuate utaratibu wa ndoa hizo, wasifuate utaratibu huu mnaosema nyie leo watu wanakutana, umesema umetamka hapa, wanakutana kwenye mitandao ya kijamii, wanakuja kuoana, baada ya siku chache ndoa haipo tena. Hapana. Kwa hivyo nafikiria mimi wangefanya utaratibu huo, lakini sisi binafsi idara ya utamaduni tunaendelea vile vile kutoa elimu za namna hii kwa sababu imani yangu kwamba maelezo kama haya tunayozungumza, vijana wakikaa wakayasikiliza wakayazingatia, kwa sababu sio kusikiliza tu, unaweza ukasikiliza lakini baadaye ukaona Waswahili wanakuambia yakaingia kupitia pengine sikio la kushoto yakatokea kulia. Maana yake angalau ingelikuwa yanatokea yanaanzia kulia kwenda kushoto haijambo, lakini yanaanzia huku kushoto kwenda kulia. Ushafahamu? Wasipozingatia ni tatizo. Lakini kama watakuwa wanazingatia maelezo kama haya na wanafuatilia vipindi vyetu kama hivi ambavyo mara nyingi vinajaribu kuelimisha na kufahamisha na kufundisha mambo mbalimbali ikiwemo nidhamu ya ndoa, basi wanaweza vile vile wakapata elimu itakayowasaidia katika maisha yao ya ndoa.
Asante sana. Tukushukuru sana ndugu mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka hapa tumefika tamati. Bila shaka umeweza kujifunza vya kutosha na tumepata ukumbusho ambao unatufaa. Kama ambavyo tunafahamu, utamaduni wa Mzanzibari umejengwa kwa misingi ya dini ya Kiislamu. Ulikuwa nami Khadija Juma, lakini pia tulikuwa naye kamishna wa idara ya utamaduni Dr. Omar Salum. Mada ambayo tulikuwa tukiangazia siku ya leo ni dhana ya rafiki wa kiume na rafiki wa kike kwa maana ya boyfriend na girlfriend. Endelea kufuatilia Al Fatah TV online kwa maudhui zilizo bora zaidi. Tukutane Jumatatu ijayo wakati kama huu.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.